Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa makala ya Seneta Media, ni kongamano ambalo limeweza kuchukua takriban masaa 5 kuanzia asubuhi mwendo wa saa 5 hadi sasa, na pengine tungeweza kusikia maoni kutoka kwa wale wahusika wa tamasha hili. Ikiwa kwenye upande wangu wa mkono wa kushoto nitakuwa naanza na wa kwanza, atakuwa anatuelezea majina yake ni nani na yeye ni nani katika usimamizi wa warsha hii, na atakuwa anatuelezea yeye topiki yake ama anazungumzia maswala gani katika vijana wale ambao wako kule nje na wale vijana ambao wako katika hapa. Pengine tuambie unaitwa nani?
Jessica Nyambok, mimi ni chair lady wa Tujenge Mombasa Yetu Youth, na leo tulikuwa tumekutana pamoja na kuongelea mambo ya peace, security and corruption. Sasa upande wa corruption tulikuwa tunaongelea kuwa most of the youth are suffering hapa nchini Mombasa, Kenya, and no one is doing anything about it. No one is taking any role about it. So we came out together and speak out because it's hurting us and it's bothering us in a way that it's affecting our living standards as us youth, and it's also affecting the girl child, as you know, some other girl childs are supposed to be to sleep or to do sexual activities with them, and it's hurting us as Kenya. So that's what we are going to talk about, and the issues of men going to search of jobs, employment, and being declined jobs, and the jobs are given to another person because they were well known with the person in charge of the company or sorts.
And shukran ndugu mpenzi mtazamaji, tuweze kupata vile vile maoni kutoka kwa mama zetu ambao pia wameweza kufika katika hii tamasha hili. Pengine tu niweze kusikia jina lako mamangu, na maoni yako ni gani, ama ni sababu gani zimekuwezesha kuweza kufika katika tamasha hili ambalo miongoni mwao ni vijana?
Okay. Kwa jina naitwa Fatma Said. Mimi ni mama na napenda sana vijana. Nimealikwa hapa kuja kuhudhuria hii sherehe ya Tujenge Mombasa. Hawa vijana wamenifurahisha sana kuwa wanaweza kuijenga Mombasa, na mimi kama mzazi nasema kuijenga kwetu tupaka tukishirikiana na wao kina mama sisi na wao vijana, tutaijenga pamoja Mombasa yetu. Amani ni muhimu na tuvunje mambo ya mihadharati na tupate amani upande wa security yetu. Kwa hayo machache nasema asanteni.
Na masuala ambayo yamekuwa yamepewa kipaumbele ilikuwa ni masuala ya ufisadi, amani na ule utumizi ama kukomesha vita dhidi ya utumizi wa madawa ya kulevya. Na pengine tuweze kusikia pia mwenzetu majina yake ni nani na yeye ni nani katika kikundi hichi.
Kwa majina naitwa Said Abdul Alim, mimi ni treasurer wa Tujenge Mombasa Yetu. Hii ni group ya Tujenge Mombasa Yetu under KEMWA, Kenya Muslim Women Alliance, na nimeongelea kuhusu security. Kama unavyoona Mombasani kwetu security imezorota, vijana wana engage na drugs, so security kwa naomba kama mapoliticians wakubwa waangalie kuhusu security yetu, na kama tunaona vijana wanapotezwa na lazima tujue vijana wetu wanaenda wapi, maanake tunaambiwa tunafanya investigation lakini investigation hatuzioni. Asanteni.
Pengine tupate maoni kutoka kwa mmoja wa mwisho, na bila shaka ni wewe mwenzangu. Bila shaka tuweze kusikia maoni kutoka kwa mwingine wa mwisho kabla ya kumalizia.
Kwa majina naitwa Amina Abdalla na mimi ni secretary wa Tujenge Mombasa Yetu Youth. Leo hii tulikuwa na event kuhusu peace, security and corruption. So tulikuwa tunaongea kuhusu peace na nilikuwa nimeongea kuhusu ya kuwa katika majumbani, amani inafaa iwe katika majumbani, mitaani na kila pahali, ndo ili nchi yetu iweze kuwa bora. Yeah.
Wa mwisho tupate mwingine wa mwisho aweze kutoa maoni. Pengine mamangu, niambie majina yako, waitwa nani na wewe ni nani katika kikundi hiki, ama kwa nini umeweza kujitokeza wakati ni tamasha la vijana, lakini nakuona pia uko hapa katika mstari wa mbele.
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Farida Rashid Saif. Mimi ni founder member wa Kenya Muslim Women Alliance, na hii Kenya Muslim Alliance ndio imezaa Tujenge Mombasa Yetu Youth.
Ndio kwa maana ya kuniona hapa, na mimi niko kwenye AEDA, sifai kujitokeza, lakini kwa vile ni vijana wangu na wameniomba, ndio nimejitokeza leo kuja kusoma nao, kwa sababu wanasimamia haki na wanataka kujua haki za vijana na ambavyo vinaendeshwa katika nchi, kwa sababu wakizungumzia kuhusu corruption wanaona mambo mengi, watu wamemaliza, wamesoma university nini, lakini kazi hawapati. Viongozi wa juu ni wenyewe kwa wenyewe, hawajui mtu wa chini kabisa. Umenifahamu? Wakizungumzia kuhusu amani, kwa sababu amani inaonekana hakuna, vijana wameingilia kwa mihadarati, crime zimezidi, corruption zimezidi, kila kitu kwa jumla, kila kitu kimeharibika pwani yetu.
Pengine utueleze majina yako kamili, waitwa nani na wewe ni nani, na kwa nini umeweza kuandaa tamasha hili la vijana katika eneo hili, ama ni masuala gani ambayo umeweza kuyapa kipaumbele na ni changamoto gani ambayo mnapitia kama vijana?
Kwa majina naitwa Lasi Abdalla, ni youth manager kutoka Tujenge Mombasa Yetu. Kwa leo tumefanya jambo la maana sana kwamba youth wameamua kuamka, wameamua kujiunga na chama chetu ili kuleta maendeleo kwenye community zao. Kwani wakisema youth ni viongozi wa kesho, wamejiuliza kesho mpaka lini? Manake kesho kuna wengine watakuja, watazaliwa, wataiongoza nchi kesho. Wameamua ni sasa tuamke, tufanye, tuambie wenzetu umuhimu wa elimu, kusoma na kujihusisha na mambo ya maendeleo. Kwani tusipojenga community zetu hapa Mombasa, Pwani na Kenya nzima kwa jumla, nchi haitaendelea. Ni sisi tuamke, na tunawaalika wenzetu yoyote ambao kuna idea mzuri ya fikra nzuri ya kuleta maendeleo kwenye jamii aweze kuungana nasi, alete fikra zake hapa, tutazipokea na tutafanya kazi kwa pamoja. Kwani umoja ni nguvu siku zote tumeambiwa, na umoja wetu ndio umetufanya tukafika hapa, na tunatumai kufanya mambo mengi zaidi.
Changamoto gani ambazo mnapitia kama vijana?
Changamoto ni nyingi, lakini kwa sasa tutasema hatuna dona mzuri ambaye atatupatia pesa tuendeleze miradi. Maana huwa tunatuma barua kwa mabwanyenye, kwa waheshimiwa. Ombi letu ni watusikize na waangalie zile program ambayo tunafanya, watusaidie kwa uwezo wao tuweze kuendeleza haya mambo katika jamii, kwani yote haya tunafanya ni kwa manufaa ya jamii kwa jumla. Asante.
Naam, kufikia hapo nitakuwa sina budi kutamatisha makala haya ya Senator Media nikiripotia kutoka shule ya upili Mombasa County. Jina langu ni Muhammad Mwandao Fumba Edwin.